Mwenyekiti, hiki kifo cha mama yake na Julio mimi sijakielewa. Alafu amekufa kikatili sana. Nafikiri sheria ingechukua hatua yake.
Katibu, katibu, hapa hakuna cha sheria wala hakuna cha hatua. Kwanza hata waliomuua mimi nawapongeza, wamefanya jambo jema. Mimi katika mtaa wangu huu wachawi siwataki. Yaani hapa hakutachukuliwa hatua wala sheria. Mimi nawapongeza hata waliofanya tukio hili.
Mwenyekiti, nikuulize, hivi unafahamu kuwa serikali haitambui uchawi?
Sawa katibu, wewe mwenyewe ngoja nikuulize swali. Wewe uchawi unajua upo au haupo?
Uchawi upo.
Basi kama unafahamu uchawi upo, katibu, mchawi sio mtu mwema. Mchawi anaweza kukua wewe leo, kesho akaniua mimi, akaua hata watoto wetu, kwa sababu yeye ametangulia na sisi tuko njiani, tutamkuta mbinguni. Mimi nawapongeza kwa hilo. Kwa hiyo sina mjadala juu ya hilo. Nikutakie siku njema.
Nashukuru kwa hilo. Ila mwenyekiti, kumbuka aliyekufa sio nguruwe. Mimi sijapenda.
Samahani Suzi, kuna kitu nasikia hapa mtaani kwetu.
Kitu gani hicho?
Nasikia hapa mtaani kwetu tumepokea mgeni na inavyosemekana usiyemjua kaja.
Ni kweli, maana hadi kaka amefanikiwa kuongea naye.
Hapo tukae makini, huu mtaa muda wote unaweza ukavamiwa.
Acha upumbavu, utavamiwa na nani?
Basi madamu wangu, yangu macho.
Si maneno mitaani, ungebana hasira, ungebaki binadamu. Dadi kalala, kesi iko juu, mama kasimama, machozi ni wingu, njia za kisasi, mwisho ni giza. Julio akicha, ukweli ndo silaha. Maisha ni fumbo, usiwe kijua, usiache roho ichome mtu kaja mjini. Kama angejua usinyanza vita za dadi Julio, mtoa kiaja. Usikimbize hasira, subiri hukumu ya haki. Maisha ni fumbo, sio filamu fupi. Leo we, kesho mimi. Maisha ni
Subi, naomba ukamwambie kaka yako. Mi simpendi, simtaki wala simpendi. Yaani simpendi. Mbona anakuwa king'ang'a jamani? Kwani mapenzi ni lazima? Hivi mapenzi siku hizi ni lazima? Mapenzi ni hisia, sio lazima aning'ang'anie. Mbona wanawake ni wengi? Naomba kamwambie kabisa.
Si ukamwambie mwenyewe.
He. Sasa kwa nini kumwambie mimi tena? Wewe si ndo unakaa nanyi pamoja jamani. Wewe si ndo mdogo wake, mimi nakutuma wewe mdogo wake. Tafadhali mwambie.
Sawa, hamna shida, ujumbe wako nitamfikishia. Lakini vipi Roman na Light walikuwa wanagombana, shida ni nini?
He? Makubwa haya. Kwamba hujui kwamba wewe ndio chanzo. Wewe ndio chanzo mpaka watu wanaanza kutukana na huko wanapigana, shida ni wewe. Yaani kumbe ulikuwa hujui? Makubwa haya.
Alafu asinzoee, mimi sio mtoto mwenzake. Aache upumbavu.
Mi haya yanihusu. Kicho ndio ni kakaako tu. Naomba unifikishie ujumbe shoga yangu. Mimi naenda kwa hiyo.
Karibu.
Asante.
Da, unajua nini mwanangu? Kile kitendo alichomfanyaga mama yake na Julio kilikuwaga cha kikatili sana, na hata sijui akija kurudi itakuwaje tena.
Ni kweli kile kitendo kilikuwa cha kikatili sana. Tuache aliyopita tugange yajayo.
Ah, hilo nalo neno mengine hayatuhusu.
Basi poa.
Nimekuwa mtu wa mawazo, kila nalopanga lanigomea. E Mungu Baba nionyeshe njia, E Mungu Baba nisaidie.
Katibu, umefanikiwa kufahamu ni nini kinachoendelea katika mtaa wetu?
Mwenyekiti, shida wewe sio muelewa.
Katibu, lakini sidhani kama huu ni muda wa kulaumiana.
Hivi mwenyekiti, unakumbuka kipindi kile yule mama aliuawa?
Yeah, nakumbuka vizuri sana.
Sasa mwanae amekuja na kuhusu zile karata tumekaa naye sana. Sawa yako.
Unaongeaje hivyo sasa katibu?
Sawa, acha mimi nyamaze. Nadhani mawingu umeyaona, acha mvua inyeshe tujue panapovuja. Uwe na wakati mwema.
Katibu, naongea nini sasa namna hiyo?
Ndivyo kwamba mwenyekiti ndio hivyo hivyo.
Hayo sio maneno ya
Mwenyekiti, nikutakie kazi njema.
Lakini hujaniacha vizuri. Hayo sio maneno ya kuja kuniambia ofisini kwangu. Fanya nini sasa namna hii? Hali imeshakuwa ngumu sasa hapa.